Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, Tisha Nikutishe. Kuna nani hapa? Inapamba picha yake William Samoei Arap Ruto rais na kinara wa Azimio Raila Odinga. Wanasema huku wa Kenya wakipumua kutokana na mzozo uliotokota nchini majuzi, ni aibu vitisho vipya vimeanza kutolewa tena. Wakati tunapumua matisho yameanza. Matisho hayo ndio yapi? Ruto upande huu anasema hawa watu walikuwa wanasukuma marais Daniel Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta na wakapewa handisheki. Wanajaribu kunifanyia hivyo, lakini hawatapata nusu ya serikali. Hakutakuwepo na handisheki. Nitawakalia ngumu. Ndio matisho yake rais. Naye Raila Odinga anatoa upande huu mwingine, anasema Raila, kama wanaazimio tuko tayari kwa mazungumzo. Tunawapa wale jamaa Kenya Kwanza muda wa siku 30. Ikiwa huyo jamaa Ruto atakaa ngumu, nitatoa amri nyingine. Hawatatutisha, tukubali masharti yao. Ndivyo hivyo. Alafu hapa ipo idadi 30, wanasema ni makataa ya Raila kwa Ruto. Wanasema mazungumzo pande hasimu za Kenya Kwanza na Azimio zarushiana cheche, huku mazungumzo chini ya wenyekiti wa rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo yakitarajiwa kuanza juma hili. Tayari cheche hizi zinazidi. Ni wikendi hiyo Raila akizungumza akiwa pale Nyanza, naye akiwa mkoa wa Kati mpande wa mlima, William Ruto naye alizungumza pia. Wote wakirushiana cheche hizi za maneno, wote wakitoa vitisho vile vile wendani wao nao wamekuwa wakifanya vivyo hivyo humu chini, hivyo kujaribu kuangalia, je, hapa kuna suluhu kweli mapema mapema? Pana uwezekano wa kupata suluhu kipindi mazungumzo kati ya pande zote mbili, upande unaoongozwa na Kalonzo Musyoka wa Azimio na Kimani Ichung'wah upande wa Kenya Kwanza, wanapopanga kupatana Jumatano hii na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Je, vitisho hivi vinaashiria vipi? Je, vitisho hivi vitalemaza maneno? Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Taarifa hii inaangaziwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Alafu kisha pana taarifa nyingine hapa ukurasa wa 4. Na ambayo inasema heri nife, Mackenzie atoa vitisho. Mhubiri huyu alalamikia kunyimwa chakula na kufungiwa gizani katika gereza, asema yuko tayari kufa. Amelalama kuhusiana hilo, anasema kwamba anateswa pale gerezani, ananyimwa chakula, anafungiwa katika zile dark rooms, na hivyo mambo yake yanakuwa hayaendi sawa hata kidogo. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina, soma mengi zaidi. Alafu kisha ukurasa wa 3, ufichuzi wa Kenya milioni 3 hawana ajira. Kunani hapa? Wanasema takriban Wakenya milioni 3 hawana ajira, maelfu ya wanavyuo wakiingia sokoni kusaka ajira nchini kila mwaka. Ni takwimu zile zimetolewa na KNBS, inasema kwamba vijana wengi hawana kazi, asilimia kubwa ama watu milioni 1.9 ya watu ambao hawana kazi wapo kati ya umri wa miaka 20 hadi 29. Jambo hili likihuzunisha sana. Katika ukurasa wa 20 inasemekana kila mwaka kunao wanahitimu lakini ajira hamna, wanaingia sokoni kuweza kusaka vibarua. Ukurasa wa 3 soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Katika ukurasa wa 5 hapa wanasema Gachagua atimiza ahadi ya mchele kwa nyama. Naibu rais aliwaandalia wakazi wa Mlima Kenya mlo huo katika ikulu ndogo ya Sagana jana. Ukurasa wa 5 kuna kipindi aliahidi wakati wa kampeni akasema ukishinda utakuwa unatembea hapa tunakula mchele na nyama. Na hivyo hivyo walikula mchele na nyama. Wengi wanaonekana pale wakikula minofu. Ndivyo ilivyokuwa. Wakazi pale wa Nyeri katika ikulu ile ya Sagana walipokula minofu. Ukurasa wa 5 taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina. Soma mengi zaidi ya IC kwa njia iliyobomba katika gazeti hili la Taifa Leo. Na mpango wa kuendeleza SGR hadi Uganda wazua hofu. Kunani hapa? Kuna taarifa hii imeangaziwa ukurasa wa 5 pia. Wanasema wenye malori ya uchukuzi wahofia hatua hiyo itawanyima kazi. Yaani wenye malori wanahofia kwamba shughuli hii ya kuweza kuhakikisha kwamba SGR itafika Uganda. Kumbuka imefika pale Naivasha. Wanasema iendelezwe, ipo Naivasha Mai Mahiu. Iendelezwe ipitie Nakuru, isonge vile kama imekwenda moja kwa moja ipitie Western, kama imesonga mpaka wapi? Pale Busia boda. Na wenye malori wanasema kwamba hili huenda kidogo likatukalia vibaya kwa kuwa litaharibu biashara. Sisi wenye kubeba mizigo kwa kutumia malori, biashara huenda ikakuwa si sawa. Taarifa hiyo ukurasa wa 5. Na mwisho ukurasa wa 20, Super Falcons ndio tumaini la Afrika leo.
Timu hiyo pamoja na Morocco ndizo zimesalia kwenye kombe la dunia. Katika Afrika, mechi zile za kombe la dunia upande wa wanawake imesalia timu ya Nigeria Banyana Banyana, alafu kisha pamoja na ile ya Morocco moja kwa moja. Hivyo wao watakuwa wanapiga kujaribu kuangalia itakuwa kwaje. Je, watanasua matumaini ya Afrika kuweza kunyakua taji lile? Hivyo ndivyo mambo yanaangaliwa, na hivyo leo Super Falcons watakuwa wanapiga na timu ya Uingereza kwa njia iliyobomba kujaribu kuangalia kunani. Ndio ukurasa wa 20, soma mengi zaidi gazeti hili la Taifa Leo. Ndilo gazeti la Taifa Leo moja kwa moja siku zote nasema hapa kwenye YouTube, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo kama huu unaposhuka na vile vile uhondo mwingi unaposhuka tu hapa unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Alafu kisha bana hii, make sure pia unanifollow kwenye mitandao ya kijamii, tunasema kwenye Facebook, TikTok, Twitter, Instagram na vile vile Thread. Yote inapatikana at Isaac Waihenya. Fanya kufollow pia mambo yaweze kuwa bambam upande huo, au sio? Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.